Kuna kesi moja iliibuka ya mtoto mmoja anaitwa Witness. Sisi kama MIMWITE ama kushirikiana na wadau wengine tulipambana sana kuhakikisha kwamba yale maagizo yako ambayo ulikuwa ukiyatoa mfano kwa huyo mtoto ambaye alilawitiwa yatafanyiwa kazi. Lakini kilichotushangaza, wanatokea watu unaoagiza wanaongea kuongea uongo kwa vyombo vya habari, kitu ambacho si kweli. Mfano natolea mfano mkuu wa wilaya Jiji alijitokeza hadharani akasema hiyo kesi kupitia maagizo uliotoa Mheshimiwa mkuu wa mkoa ilifanywa kazi, lakini hadi leo hakuna hatua iliyochukuliwa. Sisi tumehangaika, kuna mdau mwenzangu yuko hapa anaitwa Idi. Tumehangaika mkuu wa mkoa mpaka tumekuwa kituko kwenye ofisi zote, hamna mahali hatujaenda. Tumeenda mpaka ofisi ya mwendesha mashtaka mkoa, tumeenda ofisi ya RCO, tumeenda ofisi, tumemfuata huyo mkuu wa wilaya, lakini mpaka yule binti anachukua hatua kutaka kujinyonga. Lakini pia haitoshi, wanatishiwa na wale watu kwamba alipokuwa anatishiwa kesi ilienda kufunguliwa nyingine ya kutishiwa, lakini pale pia hakuna ushirikiano wote anaopewa yule binti, mpaka anatishiwa kwamba tukishinda hii kesi lazima utulipe gharama zote. Kwa hiyo yule binti sasa hivi hali yake sio nzuri, na najua kwamba ulitolea siku ile maamuzi. Kwa hiyo kama sisi wadau, swala la ukatili wa kijinsia mkoa wa Arusha uko juu sana, lakini kuna jambo ambalo inatufanya sisi hata tushindwe kufanya kazi, hatupati ushirikiano hasa kwenye jeshi la polisi. Lakini pia wilaya yetu ya Ngorongoro kuna kesi nyingi za mauaji watoto wa kike, mabinti, lakini unakosa utaanzia wapi. Mimi nimekuwa nikifuatilia hizi kazi, nimekuwa nikifanya kufuatilia hizi kesi mahakamani, lakini mkuu wa mkoa tunahitaji support yako. Mimi siku ile nilikuona hiyo siku ya kwanza hapo kwenye kliniki, nikajua kwamba tumepata tumaini. Kwa hiyo ninaomba uangalie hasa kwanza hilo la huyo binti, kwa sababu inatupa wote sisi kama MIMWITE tulipata nafasi ya kwenda kumsaidia yule binti, tumemtoa kwenye yale mazingira, tumempata kumpangishia nyumba sehemu nyingine kwa sababu ya kumuondoa kwenye yale mazingira ambayo ni hatarishi kwake, lakini bado haisaidii. Kwa hiyo tunahitaji msaada wako kukazia hilo, kwa sababu yule binti hali yake sio nzuri. Lakini kiujumla swala la ukatili wa kijinsia
Hilo jambo la huyo, ukiangalia shida ni nini? Kama mtoto amelawitiwa na amebainika amelawitiwa, shida ni nini? Yaani kwamba upande wa pili una nguvu kubwa kuliko sheria, au wenye sheria ndio wame... Hebu nisaidie kuelewa. Unajua mimi, ngoja niwaambieni, mimi nawategemeeni sana nyinyi. Yaani ili twende vizuri, huu ndio mrejesho na tathmini ya kuona tunavyowahudumia. Na ukiona jambo hata usiogope kulisema. Kwa sababu unaweza ukafikiri kiongozi ametoa maelekezo na ameamini jambo limefanywa kazi, kumbe hakuna kilichofanya nini. Na sio rahisi kubaki na kesi moja kichwani wakati kila kunapokucha kuna mambo mapya yanafanya nini. Kwa hiyo mama, hapa nimekupenda bure kabisa. Wewe nisaidie tu kujua unavyoona shida iko.
Nashukuru mkuu wa mkoa. Mimi binafsi pamoja na wenzangu tulienda mpaka ofisi ya mwendesha mashtaka kutaka kujua kwa nini hiyo kesi haijaenda mahakamani. Lakini tulichojibiwa ni kwamba hiyo kesi ilishafutwa kwa sababu polisi, ofisi ya RCO hawakuleta ushahidi wa kutosha kuweza kupeleka ile kesi mahakamani. Tulipotoka hapa tukasema tusiishie hapa, kwa sababu mkuu wa wilaya alitoka akasema kwamba ametekeleza.
Kwa hiyo yani RCO ndo hakupeleka ushahidi mahakamani.
Yaani wanasema wale kwenye ofisi ya mwendesha mashtaka wanasema wao wanaandaa hati ya mashtaka endapo watakuwa na mazingira ambayo itawawezesha wao kupeleka ile kesi mahakamani.
Kwa mwendesha mashtaka.
Lakini wakasema hatujapata na faili ilirudishwa kwa RCO. Baada ya kuona hivyo tukasema kwa sababu mkuu wa wilaya alijitokeza akasema ametatua, watuhumiwa wako ndani na mtoto anahudumiwa, yule mtoto aliyolawitiwa. Tukasema tukapate kujua kwamba yeye amepataje wakati tuko sisi na binti huyu hapa. Tulipoenda pale tukamwambia mkuu wa wilaya, tuliona ukiongea kwenye vyombo vya habari, lakini witness huyu hapa tuko naye na bado changamoto yake inaendelea. Tunataka kujua kesi hii ya witness imekwamia wapi, kwa sababu wewe umetoa majibu ambayo hayapo. Alichosema naye anasema hebu nisaidieni nifanye nini.
Na alipoona tunambana hapo, maana ilibidi atoke ofisini aje, alitukimbia akatuacha. Kwa hiyo tukakosa, mara tuambiwe kwamba watoto wale, yule mtoto amelawitiwa na watoto wenzake. Sasa sisi tutaaminije kwamba waliomlawiti huyo mtoto ni watoto? Kwa sababu ukimwangalia hata wewe Haijaenda mahakamani, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Kwa kesi haijaenda mahakamani. Aya, tufanye hivi. Kesho ratiba yako ikoje?
Mimi niko free, niko kwa ajili ya watoto.
Kesho saa 4 tukutane ofisini, wewe na wadau wote na huyo binti na yule aliyelawitiwa. Tunamtaka RSO wala PC wote tukutane saa 4 ofisini.